8 months it will be ready for occupation. Na sio ati pesa tunaenda kutafuta, pesa ya serikali iko ya kukamilisha hii soko. Tuko na ingine pale Mwichiune. Si iko hapo? Na pale Kanyakine. Kanyakine bado. Bado kuja hapa. Na Nkobo hapa, iko soko mzuri hapa Nkobo ama bado? Eh? Milioni 200 kuendelea hivyo, kwa sababu hii ni town kubwa. Kwa hivyo hata wapi tutajenga, naenda kutafuta pesa, nitatafutia Shadrack 56 milioni hapa Mtungu. Pia pale Igoji, si hata Igoji pia? Si pia nitafutie Shadrack pesa ya kujenga soko Igoji? Si sasa jirani ndiye tutakosa masoko kweli, tutakosa maendeleo. Kuna tumepata pesa, tumeanza kulipa macontractors, barabara zetu tutazijenga, tutakamilisha, msiwe na wasiwasi, just do the job. Si kazi yenu ilikwisha siku ile mmepiga kura? Si kazi yenu mlimaliza siku mlipiga kura? Kazi iliyobaki ni ya viongozi, MCAs wetu, MPs, Rais na mimi tukazane ndio tufanye mambo ya maendeleo hapa. Hii Meru County, we are building over 17 markets, we'll add others. We'll build as many markets as we can. Kwanza ile ya Gakoromone pale town, unajua ni regional market, counties nyingi zinakuja pale. So rais aliamrisha ijengwe ile soko ambayo itagharimu pesa nyingi sana katika Jamhuri ya Kenya, 800 million pale Gakoromone. Na kuna mambo mengi tunafanya ya stima hapa Meru, program ya last mile connectivity, kufikisha stima mahali bado kuna giza. Hapa Meru tuko na program ya last mile ambayo ni ya county mzima, kuhakikisha ya kwamba we have 1.9 billion shillings, 1.8 billion shillings to connect an additional 20,000 homes with power hapa Meru, na kila constituency itapata haki yake kutokana na hiyo pesa. Tuendelee na kazi ama tuachane nayo? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Wacha nione wale wanasema tuendelee na wira. Vile vile tuko na mambo ya kilimo. Mmeona ya kwamba kahawa sasa imeanza kuleta bei kwa sababu ya juhudi ya serikali. Ile kahawa ilikuwa 50 shillings, 60 shillings, these days 120, 130 kuelekea juu. Maziwa tulikuta 2022 ikiwa 32 shillings, 33 shillings, imefika 50, 51, 52. Hapa Meru Dairy wanalipa 53 na KCC inalipa 50. Tunataka kuisongesha iende juu kidogo ili mkulima aongeze pesa ambayo inafika kwa mfuko, si namna hiyo? Na wale wanabiashara wataingia kwa hii soko, tutakuja kuwafanyia empowerment ndio mpate pesa ya stock ya kuingia kwa soko mpya hii yetu. Vile vile umeona ya kwamba tumesema afya, kila mtu ajiandikishe, isiwe insurance ya afya ni ya matajiri peke yao ambao wako na payslip. Hakuna mtu anachagua kama atakuwa mgonjwa ama hatakuwa mgonjwa. Mtu wowote, uwe na mshahara, usiwe na mshahara, uwe na kazi, usiwe na kazi, unaweza kupatwa na ugonjwa. Tumesema kila mtu ajiandikishe, kujiandikisha ni bure. Hapo sasa tutaanza kujadiliana utalipa pesa ngapi kulingana na ile uwezo uko nayo. Ule uko na uwezo kama deputy president, mimi nakatwa 100,000 kutoka mshahara yangu iingie kwa mambo ya insurance. Ndio ule mwananchi hana pesa, hata yeye awe na insurance kupitia ile pesa zaidi mimi mnilipa, kwa sababu mimi niko na uwezo kidogo. Mumeelewa hiyo maneno? Ndio naona wengine wanapinga kwa sababu wameanza kukatwa pesa. Hao MPs unajua wako na insurance huko bunge. So wameanza kukatwa, walikuwa wanalipa 1,700, sasa wameambiwa walipe 30,000. Ndio unaona wengine wako hivi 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 38,000. Na hiyo ni pesa, ni uchungu kidogo, lakini hiyo itapatia insurance mtu ambaye, health insurance, mtu ambaye hana kitu ya kulipa.
Ndio Kenya yetu kila mtu apate bima ya afya. Vile vile tunakazana na mambo ya elimu, kujenga madarasa, kuhakikisha kwamba tuko na walimu. Hakuna serikali imeajiri walimu wengi kushinda serikali hii just in 2 years. Kila mwaka walimu watakuambia tulikuwa tunaajiri walimu 5,000, 4,000. 2 years between 2024, 2022 and 2024, the Ruto administration has employed 76,000 teachers. Na hii mwaka September we are employing another 24,000 to bring the total to 100,000. Ni kwa sababu wakati wa kuomba kura tulisema tutaajiri walimu 116,000 by 2027. We are on course already. By the end of this year we'll have employed 100,000. There is nothing that will prevent us from employing more than the 116 that we committed to do. Kwa hivyo hiyo mambo ndio unaona inatusumbua. Kujenga masoko, akina mama wetu wawache kuuza bidhaa zao huko nje kando ya barabara, wanapigwa na jua na mvua na vumbi na kuhatarisha maisha yao. Wapate soko kama hii mzuri, mnunuzi aingie hapo. Soko iko na ustaarabu, iko mahali ya kuuzia vitu, iko cold room, mahali ya kuweka ile mboga na nyanya itabaki ndio isioze, iuzwe leo, kesho, kesho kutwa, mpaka siku ile stock itaisha. Iko na mother's room ama lactation room, mahali mama ambaye ako na mtoto mdogo, hao watoto wadogo watunzwe hapo. Mtoto akisikia njaa, mama aitwe mahali anauza, akuje asort out mtoto, arudi aendelee na biashara yake. Eh? Sio ni mzuri? Mbona ni akina mama peke yao wanasema hiyo ni mzuri? Nyinyi wanaume, sio hao watoto ni wenu? Sio ni kazi mzuri? Ndio mama asishikwe kwa sababu asiwe ati hawezi endelea na biashara yake ati kwa sababu kuna ako na mtoto mdogo. Iko na ICT hub, contractor ako hapa. Hiyo mama nakuambia iko pale. Hii soko wakati itajaa, iko na hub, tutaweka kompyuta 100 ya serikali, tuweke internet pale na mwalimu wa kompyuta. Wale vijana wanaelewa mambo ya kompyuta, watakuwa wanaitumia free, free computers, free internet. Na hiyo internet sio ya vijana kwenda hapo kutukana MCA, MP, sijui aspirant. Hiyo internet enda tumia kufanya biashara ya mtandao, e-commerce. Hiyo internet kazi right. Wale wanapata kazi nje ya nchi, tuko na program ya kazi majuu, wanafanya kazi pale, wanatuma pesa nyumbani, wakikaa miaka 5 6, wakitaka kurudi, warudi tujenge nchi yetu. Wale wako na biashara ndogo ndogo, biashara ya bodaboda ama biashara ya mama mboga, biashara ya mama mboga, biashara ya watu ya mkokoteni, biashara ya saloon, biashara ya kinyozi. Tulisema kazi ni kazi, na ndio tumeleta program inaitwa Nyota. Program ya serikali inaitwa Nyota, ambayo ni kusema National Youth Opportunities Towards Advancement. Hiyo program tunaanza saa hii. In the next 1-2 months you'll see government officials here. Na ule anasimamia hiyo program Kenya yote anatoka hapa South Imenti. Ule CEO wa MSEA, ile Micro and Small Enterprises Authority, si anatoka South Imenti? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Anaitwa Mwenda Rithaa, kijana wa nyumbani. Amepewa kazi na Rais William Ruto, na mimi nikiwa mtu yake ya mkono hapo. Sasa hiyo program ni ya kuempower small businesses. Every ward including Abogeta East na Mitungu, ward zote katika taifa la Kenya. Tunatafuta biashara ndogo ndogo, biashara ndogo ndogo 70. Kila biashara ipewe shilingi 50,000 ya kupanua hiyo biashara, na sio biashara kubwa ya matajiri, ni biashara hii ya huku mashinani, saloon, kinyozi, sijui mtu ako na kaduka kake hapo kadogo kambao, ama boda boda sijui nini. So those businesses, 70 businesses in every ward, a grant, sio loan, a grant of 50,000 shillings in all the wards of the Republic of Kenya. The government will spend a total of 28 billion for that program. Hii ingine tunasaidia mahali tunaweza, lakini hiyo program it will go a long way in empowering communities at the grassroots. Na sisi watu ya UDA, watu ya Kenya Kwanza, we believe in bottom up. Ndio unaona tunazunguka kila mahali, tunaongea na watu mashinani, tunajaribu kuwainua, kuwasaidia, sio kungojea wakati wa siasa kukuja kuchochea wananchi na kuwapatia fitina na uchochezi. Kiongozi ni suluhisho. Kiongozi sio mtu ati unasikiza raia wanalalamika na wewe unaendelea kulalamika. You must go and look for a solution. Kwa hivyo mimi sitaki kuongea mengi, imekuwa usiku. Nataka tu nitambue kwa second moja tafadhali, kwa sababu ya masaa, I have to travel na masaa imeharibika ya ku travel. Naomba Mheshimiwa Mweti aseme jambo. Hii ilikuwa meet and greet and we have already met the people of Kamachege and we have greeted them. Ama namna gani, Mhesh? And thank you, my brother, for the good work you're doing. Najua mambo ni mengi, usitaje yote, si tumeongea kila siku na wewe.
Yeah.
Si umekuwa ofisi yangu kila siku?
Yeah.
Si umeniletea mambo ya South Imenti?
Kabisa.
Hata ya mahali kuna mashida nini, everything I know. Sema tu jambo, alafu MC aseme jambo, au waheshimiwa wengine tu wa wave, ndio tuwache hapo. Alafu oh, kuna Gideon Kimathi mtu ya Gideon. Unajua Gideon zamani alikuwa MCA hapa, si kweli? Lakini sasa anafanya kazi katika ofisi ya naibu wa rais.
Yeah.
So msiambie yeye sijui aseme nini hapa. Yeye ni mfanyikazi sasa wa ofisi kubwa. Yeye ndiye alifungua hii soko. Very good. Asante Kimathi for the good job. Wacha sasa tufanye hivyo, nimesema tafadhali kwa dakika kidogo.